Global TV kutoka mkoani Manyara leo na ripoti kuhusiana na mwili wa marehemu Almasi Mohamed ambaye alidaiwa kuuawa na SUMA JKT, walinzi wanaolinda shamba la NAFCO kule mkoani Arusha, huku marehemu akiwa anatuhumiwa kuhusika na wizi wa mahindi, ambako mwili wake umeletwa kuhifadhiwa katika kata ya Galapo hapa katika wilaya ya Babati, ambako ndugu jamaa na marafiki wameiomba serikali iweze kuingilia swala hilo na kuweza kuwachukulia hatua askari waliohusika katika tukio hilo. Licha ya kwamba askari SUMA JKT kutoka mkoani Arusha ambao walikuwa ni walinzi wa shamba la mwekezaji NAFCO kuhusika na tukio hilo, lakini wamejitokeza katika kuwasaidia ndugu jamaa na marafiki, hasa katika maziko pamoja na gharama zingine ambazo wameweza kuzitoa kwa ndugu jamaa na marafiki. Na hawa hapa ni baadhi ya ndugu na jamaa pamoja na mke wa marehemu ambao pia wamejitokeza kuzungumza na Global TV Online kuzungumzia tukio hilo.
Mimi naitwa Salim Mohamed Almasi. Ni marehemu ni mdogo wangu ambaye anaitwa Almasi Mohamed. Marehemu ni mdogo wangu na kilichopelekea kifo chake ni kipigo kilichofanywa na askari wa SUMA JKT. Mdogo wangu huyu anaishi Arusha, eneo la Ngaramtoni. Awali alikuwa ni mfanyakazi katika shamba la kilimo, lakini alikuja akastaafu. Baada ya kustaafu, aliendelea kubaki hapo akifanya shughuli zake kama Mtanzania mwingine. Lakini katika maisha yake sijawahi kusikia ama sisi kama familia hatujawahi kusikia tabia yoyote mbaya ya Almasi, hata tabia ya udokozi, tabia ya nini kama ilivyodaiwa na SUMA JKT, hatujawahi kupata taarifa zozote za kuhusiana na tabia ambayo ni tofauti na jamii.
Marehemu ameacha familia na watoto wangapi?
Marehemu ameacha mke na watoto 6.
Mara ya mwisho marehemu kuondoka kwenda Arusha ilikuwa lini, na alikwenda kwa shughuli hiyo au alikuwa na kazi nyingine?
Kama nilivyosema awali, marehemu hapa ni nyumbani kwao, hapa Galapo ni nyumbani kwao, lakini yeye kimakazi yuko Arusha, eneo la Ngaramtoni, ambapo alikuwa anajishughulisha na shughuli za Kwa kifupi, mkasa wa mdogo wangu huyu ulitokea siku ya Alhamis kule Ngaramtoni, ambapo yeye alikuwa anaenda kutafuta mashine kwa ajili ya kupukucha mahindi yake, lakini kwa bahati mbaya alikutana na askari wa SUMA JKT, na walivyokutana wakamwambia, tulikuwa tunakutafuta sana, sasa leo ama zako ama zetu. Wao maaskari walikuwa ni watatu, wakaanza kumwadhibu, wakaanza kumpiga marungu, kumpiga ngumi, makofi na hatimaye kumtupia kwenye gari na kwenda naye quarters. Baada ya kufika quarters, waliendelea kumpiga, kummwagia maji na hatimaye alipoteza fahamu. Lakini pamoja na hayo, askari hao hawakujali, walimtupa kama mzigo kwenye gari, wakampeleka kituo cha polisi, wakachukua P3 form wenyewe na kumpelekea hospitali. Hapo Ngaramtoni kuna mwekezaji ambaye analima mbegu kwa ajili ya nafaka mbalimbali. Sasa hawa wa SUMA JKT wapo hapo kwa ajili ya ulinzi wa hayo mashamba. Sasa katika tuhuma walisema kwamba Almasi ni mwizi wa mahindi. Lakini pamoja na yote, kama ni kweli Almasi alikuwa ni mwizi wa mahindi, ameshakuwa ni mhalifu. Kuna polisi, kuna magereza zimewekwa kwa ajili ya wahalifu. Ilipaswa wao SUMA JKT wamkamate, wampeleke kituo cha polisi, wamfungulie shtaka. Lakini kilichofanyika ni unyama, unyama, unyama sana. Na kwa hali hii tunaomba serikali awali ya yote iangalie shamba hilo la kilimo, uongozi kwa ujumla, kwamba maadili ya kikazi hawana. Iangalie maadili ya kikazi kwa ujumla, kwa sababu kilichofanyika kilifanyika mbele ya meneja wa shamba na hao maaskari. Ina maana kwamba meneja angechukua wajibu wake, Hilo jambo lisingetokea na leo wala tusingekuwa tumempoteza ndugu yetu, lakini kwa sababu yeye aliruhusu huo unyama, ndicho hicho kilipelekea kifo cha marehemu ndugu yetu. Tunaiomba serikali ya Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie marehemu wetu apate haki zake. Ameacha mama mjane na watoto 6. Hilo tu ndio ombi letu kama familia.
Naitwa Mwanamisi Rajabu Kakombe. Marehemu ni mume wangu. Kila mahali ana majeraha na anavuja damu. Alikuwa anatapika damu. Damu inatoka puani, nyingine inatoka mdomoni. Na alikata kauli. Baada ya kupata matibabu kwa muda kidogo, kufika kama majira ya saa 10 akapata fahamu. Ndo akaanza kunielezea sasa. Ulivyoniacha wakati nikiwa naelekea kule nilikokuambia kwamba naenda kufuata mashine ya kupukuchulia mahindi yetu, nikakutana na hawa SUMA JKT. Wakaniambia afadhali tumekuona, maana tulikuwa tunakutafuta muda mrefu, leo ama zako ama zangu. Nikawaambia kisa ni nini? Wakasema tutajua hapo hapo. Kabla baadaye tunaendelea kuhojiana, mwingine akaanza kunipiga. Walivyoanza kunishambulia, wakanivuta, kulikuwa na mahindi kidogo yamemenywa pale pembeni, wakanipiga picha pale kwenye mahindi. Wakasema wewe ni mwizi wa mahindi, umezoea kwa sababu kila siku tuko tunakutafuta, leo tumekupata. Kwa hiyo walimpiga sana mpaka akapoteza fahamu, wakampeleka ofisini kilimo, wakaendelea kupiga. Bahati nzuri kuna majirani, naye jirani yangu mmoja mume wake alikuwepo kwenye hilo tukio, naye akaja kutolewa nyumbani akiwa na kikombe cha chai ameshikilia, anaambiwa acha kunywa chai kwa sababu nyinyi ni wezi na almasi, mmezoea kuiba mahindi. Naye akatolewa nyumbani akiwa anapigwa marungu, naye pia ameumia, na niko naye hapa hapa kwenye msiba amekuja. Basi baada ya hapo walivyopeleka ofisini sasa, wakaendelea kupiga. Yule mke wa jirani yangu akaenda akakimbilia haki za binadamu. Haki za binadamu, bahati nzuri wakachukua usafiri wao na kuwahi kwenye tukio. Kweli waliwahi na walifanikiwa kulishuhudia. Wakaenda polisi, wakamchukua polisi mmoja akaja kushuhudia na yeye. Waliwaomba sana ili wawaache wasiendelee kuwapiga, lakini hawakuelewa. Waliendelea na kipigo mpaka polisi ikatumia nguvu ya ziada kuwachukua na kuwapeleka polisi sasa kituoni. Ndo sasa usafiri ukaanza kwenda Utumete hospitali akiwa kwenye hali mbaya.
Okay. Mpaka sasa msiba umefanyika huku, pengine SUMA JKT ambao wanatuhumiwa kwamba wamefanya tukio hilo wametoa ushirikiano wowote mpaka sasa?
Wametoa ushirikiano, maana wale waliofanya hilo tukio wamekamatwa, wako polisi mpaka sasa hivi ninavyoongea, wako watatu. Kwa kweli tulisafisha nao msiba kutoka Arusha kuja Galapo kuzika na SUMA JKT, na walishiriki wakapewa na usafiri pamoja na baadhi ya vitu vingine. Tulisafiri nao kutoka Arusha tarehe 5 tukazika tarehe 6, ambayo saa hizi kwa muda huu kama saa 8 wameshaondoka sasa.
Na pengine kuna kauli yoyote ambayo wameizungumza wao SUMA JKT baada ya tukio hilo?
Hawajazungumza chochote na wala mimi sikuzungumza nao kwa sababu mimi sio mzungumzaji. Nafikiri kazi ya uzungumzaji namwachia shemeji yangu. Yaani naomba serikali ichukue mkondo wake, maana kitendo alichochukulia marehemu ni cha kinyama sana na kinasikitisha kwa kila mtu, sio mimi peke yangu, na iwe fundisho kwa wengine.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Hidaya Mohamed Almasi. Huyu ni mdogo wangu, anafanya kazi kilimo miaka mingi. Akifanya kazi sijawahi kusikia tukio lolote baya kwake. Tunakuja kushangaa leo tunakuja kuambiwa kwamba eti ameiba mahindi. Wakati siku za nyuma hapa aliniambia, dada, nimeshavuna mahindi yangu, nikipiga piga nitakuita uje uchukue na wewe chakula, maana wanalima kila siku haya mashamba ya kilimo wanapewa wanalima. Sasa leo nashangaa kwamba eti anaenda kuiba mahindi ya watu. Una mahindi shambani utaenda kuiba mahindi ya watu? Baada ya saa 11 kama na nusu, mdogo wangu alinipigia simu akaniambia, dada, kwanza alipiga simu nikawa sijasikia, mwisho akatuma message. Sasa nimeshtuka, ni kama vile naota, nikashtuka kuangalia simu na sasa kuna message, kuangalia ni yule mdogo wangu amenitumia message, ndio akanipa taarifa kwamba dada, kuna tukio limetokea huku, Yusufu hayuko duniani, ambaye ndio huyo Almasi hayuko duniani. Basi kabidi nichukue simu nimpigie nipate habari za uhakika, maana ile ni message nimeona, nikaona kama ni ndoto vile.
Nikampigia, nikamwambia Absalimu, kuna nini huko? Nikamwambia dada, ndio kama hivyo, Yusufu amepigwa na askari hao wa JKT Suma, sasa hivi ninavyoongea na wewe ni marehemu. Nikamwambia amepigwa leo tu na kufa? Akasema hapana, amepigwa Alhamisi. Alhamisi ndo alimpiga, ndo akampiga. Baada ya kumpiga sana akampeleka wapi? Hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali, baada ya kufuatilia ahamishwe kwenye hospitali kubwa, wakawa wamemwacha tu hapo, maana hapakuwa na matibabu ya maana kwa kweli. Kwa tukio, kwa kipigo kile alichokuwa amepigwa, alikuwa anatakiwa apate matibabu ya hospitali kubwa, lakini hakuna, na kwa vile tulikuwa hatuna habari, hakuna mtu wa kufuatilia, na wao waliompiga na kumtupa hapo hospitali walimwacha tu. Mke marehemu akawa anahangaika peke yake, simu amemnyang'anya zote marehemu. Kwa hiyo mke akawa anakosa mawasiliano na sisi ndugu zake. Alipata tabu sana kuja kupata mawasiliano na sisi. Ina maana wewe fikiria mtu amepigwa Alhamisi, Ijumaa usiku ile ndo anapata mawasiliano sasa kutupigia simu kufahamisha. Basi mimi nikaondoka asubuhi ile baada ya kupata taarifa za msiba kama ni kweli ameshafariki. Basi nikaondoka hiyo giza usiku usiku. Nikaenda mahali na kufanyia shughuli zangu, nikaenda nikaomba, nikatoa taarifa kwamba nimefiwa. Nikapewa ruhusa, nikaondoka. Wakaniambia, ndugu wangu akaniambia, dada usije huku, bakia huko huko Mount Meru, maana tunamtoa hospitali ya wilaya huku tunamleta Mount Meru, maana huku hamna mochwari ya maana, maana marehemu ameumizwa sana. Basi nikaenda pale mochwari, nikawa nimekaa nasubiria. Nasubiria pale wale wakaja. Walipokuja basi wakateremsha mwili pale, kuangalia, kumfungua, kumwangalia ni kweli amepigwa, ameumia kila sehemu. Mimi naiambia serikali, hata kama mtu ni mhalifu hawezi kuchukua tu sheria mkononi kumpiga mtu mpaka kufikia kumpelekea anapata kifo. Yaani ni tukio baya sana. Yaani kwanza ni kifo cha kinyama. Amemuua mdogo wangu, yaani kifo ni cha kinyama, kufa kifo cha kinyama yani.
Kwa jina naitwa Juma Hussein Mawere, mimi ndiye mwenyekiti wa kitongoji hiki cha kitongoji cha Migungani, kijiji cha Orongadida, kata ya Kashi. Marehemu ninavyomfahamu alikuwa ni mkulima mzuri na pia aliweza kuishi na watu vizuri sana bila ya wasiwasi aina yoyote. Naamini kwamba hata shule tulisoma naye. Lakini baada ya hapo alihamia makazi yake Arusha, na alipofika huko Arusha naamini alikuwa anashughulika na shughuli za kilimo, lakini juzi tunapatiwa habari kwamba kapata ajali ya kupigwa na hatimaye yake kufariki. Taarifa tumeipokea kwa masikitiko sana, kitu ambacho kwenye jamii hatukutegemea. Jambo hilo kwa kweli limetusikitisha, mimi binafsi limeniuma mno.
Ripota wako wa Global TV Online leo nimefika hapa katika kata ya Galapo ambako mwili wa Almasi Mohamed ambaye alidaiwa kupigwa na SUMA JKT ambao wanalinda shamba la mwekezaji leo umekuja kuhifadhiwa hapa nyumbani kwao. Marehemu ameacha watoto 6 na mjane mmoja, ambako mpaka hivi sasa ndugu jamaa na marafiki wanaiomba serikali kuingilia kati. Kutoka hapa Babati mkoani Manyara, mimi ni ripota wa Global Online TV, naitwa Marcel Lazaro. Endelea kufuatilia Global TV ili uendelee kupata update mbalimbali za taarifa kutoka kila mkoa hapa nchini Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 15075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.